بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu kitabu Al-Qawl al-Mufid fi Adillati at-Tauhid, kufikia katika mada حكم بناء القباب والمشاهد على القبور. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وهذه المشاهد الباطلة وضعت مضاهاة لبيوت الله تعالى وتعظيما لما لم يعظمه الله عز وجل. Haya mashahid yanayojengwa na kuwekwa yakiwa ni yenye kuiga majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuadhimisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrisha kiadhimishwe, wa ukufan ala ashya la tanfa'u wala tadhurru wa saddan lilkhalqi an sabilillahi ta'ala, kufanya i'tikaf na ibada katika vitu ambavyo havina manufaa wala madhara, kuzuia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى: وبهذا يتضح أن تقديم النذور والقرابين للمشاهد والمزارات شرك سببه البناء على القبور وإقامة المساجد عليها. Na kwa haya yabainika na kuwa wazi kuwa watu kutanguliza nadhiri na vichinjo katika haya mashahid maziara ni shirk ambayo imesababishwa na watu kujenga juu ya makaburi na kusimamisha misikiti kwenye makaburi. Liannaha lamma buniya alaiha alqibab dhanna aljuhal anna almadfunina fiha yadhurruna wa yanfa'un faqaddamu lahum an-nudhur. Kwa sababu yalivyojengwa makuba juu ya makaburi, kitizama ukakuta kubba kubwa juu ya kaburi, wakadhania wasiojua na wajinga wasiofahamu dini kuwa wale waliozikwa pale waweza kudhuru na kunufaisha. Kwa hivyo wakawatangulizia nadhiri kama zile. وقال العلامة مقبل الوادعي رحمه الله: لا يبني قبة على قبر إلا صوفي أو رافضي أو متأثر بهما. Hakuna anayejenga kubba juu ya kaburi isipokuwa sufi ama mshia rafidhi ama yule aliyeathirika na watu hawa. Walaqad ammat hadhihi alfitna صارت القباب في كل بلدة بالآلاف والله المستعان. Na fitna hii imeenea sana Kawa haya makuba yamejengwa katika kila nchi, kila sehemu kwa maelfu. Wallahu musta'an. Faya shabab alislam wa ya humat at-tauhid, badiru ila tahdhir an-nas min hadhihi alwathaniya. Wa enyi vijana wa Kiislamu mnaoihami tauhid, kimbilieni katika kutahadharisha watu kutokamana na shirki kama hizi. Was'au jaddina ila hadmi hadhihi alqibab fa inna hadmaha min aljihad fi sabilillah. Tukimbilie katika kuvunja makuba kama haya, kwani katika kuyavunja ni miongoni mwa jihad fi sabilillah. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله: حكم بناء القباب والمشاهد على القبور. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجصص القبر وأن يقعد عليه وأن يبنى عليه. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kupakwa chokaa makaburi na kukaa juu ya makaburi na kujenga juu ya makaburi. Hii hadithi iko katika Sahih Muslim, na hata siku moja hautaona shekhe wa kisufi akisoma hii hadithi hata siku moja. Yani haula alkadhaba الدجالين au الدجالون, هؤلاء الدجالون yakidhibuna ala الناس, kuta wasema uongo kwa watu na wadanganya wengi katika watu na kuwahadaa kuwa yajuzu kujenga juu ya makaburi. Na hadithi hizi ziko wazi, lakini kwa kuwa maskini wengi katika wale jahala alladhina tukalu amwaluhum bilbatil, mali zao huliwa kwa batil, maskini hawajui, kwa kuwa wawaamini hawa mashekhe wa kisufi, basi wawasadiki katika yale wanaowaelekeza. Lakini hadithi kama hizi hutapata hata siku moja wakizisoma. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo kama hili, vipi leo mpate mtu ahalalisha? Qala عن أبي الهياج الأسدي قال: قال لي علي بن أبي طالب رضي الله عنه، قال لي علي بن أبي طالب رضي الله عنه: ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبي الهياج الأسدي رضي الله رحمه الله سيما قال لي علي بن أبي طالب رضي الله عنه، ameniambia mimi Ali ibn Abi Talib sahaba Amirul Mu'minin radhiyallahu anhu, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ataka kumtuma kutekeleza jambo ambalo yeye mwenyewe Mtume sallam alimuhusia kulitekeleza. Jambo gani? Alla tad'a timthalan illa tamastahu. Mapicha hayo mwanzo, Usione sehemu yoyote kuna picha isipokuwa utaiharibu. Usiiwache picha ya wale wenye roho isipokuwa utaiharibu, au sanamu ulivunje, usilibakishe. Wala qabran mushrifan illa sawaitahu, wala kaburi lililonyanyuliwa isipokuwa utalisawazisha. Sasa huu ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba wake na ibn ammi yake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ausia tabi'i katika tabi'in awe atatekeleza wasia kama huu. Je, wasia huu makhurafi waufuata ama wao wafuata kinyume cha wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na uko wazi kabisa, bali wafurahia hili jambo. Qultu ay Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, yu'khadhu min hadhaini alhadithaini ma yali, faida hizi zapatikana katika hadithi hizi mbili. Ya kwanza, tahrimu albina ala alqubur, haramu wa kujenga juu ya makaburi, sawaun kana qalilan au kathiran, kulluhu haram bal dhalalun wa dhari'atun ila ash-shirki wal bid'a. Iwe lile jengo ni dogo ama kubwa, iwe ni kidogo au zaidi, yote ni haramu na ni upotofu na ni njia ya kuwapelekea watu katika uzushi na shirki. Tahrimu tajsisiha, uharamu wa kupaka chokaa au kuweka chokaa katika yale makaburi. Na yaweza kuwa chokaa, yaweza kuwa smiti, yaweza kuwa tiles mtu akaweka pale au nahwi dhalika, kullu hadha haram. Tahrimu alqu'ud alaiha, uharamu wa kukaa juu ya makaburi pia tupata katika hadithi hizi mbili. Jambo lingine, tahrimu taswir dhawat alarwah, uharamu wa taswir, piga mapicha ya vile vilivyokuwa na roho, sawaun kanat tamathil au rusuman au fotografia, iwe sawa ni sanamu au kuchora kwa mkono au kupiga kwa picha ya fotografia iliyozoeleka au ghairi dhalika min suwari dhawati alarwah, lianna hadhihi suwar tad'u ila ash-shirki wal-fasad. Sura kama hizi au picha kama hizi zavutia katika shirki na ufisadi tu na uharibifu. Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala ana maneno mazuri sana katika kuzungumzia suala la uharamu wa picha. Asema hadha amun aidan likulli suratin ayan kanat rasman au nahtan au iltiqatan bil alati. Na hukumu hii imeenea katika kila aina ya picha vile itakavyokuwa, iwe imechorwa kwa mkono au kwa kuchongwa au kwa kutumia kile kifaa cha kupiga ile picha. Ghayatu ma yakunu anna sahiba al-alati asra'u 'amalan min alladhi yarsum. Kikubwa kilichoko hapa ni kuwa yule anayetumia chombo, yani anayetumia kile chombo cha kupiga picha, yeye kazi yake ni haraka zaidi kuliko yule mwenye kuchora kwa kutumia mkono. Wa illa fannatija wahida, la si hivyo natija ni ile ile moja, kuwa wote wafanya nini? Ni picha ile. Kullu min haulai qasduhu ijad sura, Wote hao nia yao ni kuleta au kutoa picha. Limadha nufarriqu bainahum والرسول صلى الله عليه وسلم يقول كل مصور في النار؟ ما هو الدليل؟ إلا فلسفة يأتون بها. Sheikh Al-Fauzan asema kwa nini tutofautisha baina yao hawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila mpiga picha motoni? Kuna dalili gani? Na watu walianza kwa dharura dharura, ikawa ni sawa kisheria ikiwa kuna dharura, pasipoti, kitambulisho imelazimu, basi masala mengine. Lakini watu wakaanza polepole mpaka sasa ilivyokuja mabalaa haya ya mafacebook, ikawa kila siku kila siku kuna baadhi ya watu kila siku lazima apige picha aweke, leo niko mahali fulani, leo nafanya jambo fulani. Kwa hivyo wakija kutofautisha baina ya haya, picha hii haramu, picha hii si haramu, Sheikh Al-Fawzan anasema ni falsafa wa aqwalan yakhtari'unaha yuriduna an yukhassisu kalam ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bira'yihim, ni maneno wanaoyavumbua wataka kuhusisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rai zao. والمحظور الذي في الصورة التمثالية أو المرسومة هو المحظور الذي في الصور الفوتوغرافية، المحظور واحد. Ile dhambi iliyoko katika kile kinachotengezwa kwa kuchongwa au kwa kuchorwa, alhamdulillah, ni yale yale yaliyoko katika picha ya photograph, hakuna tofauti. Kile kinachoogopewa kule ndio huku kipo. Wa huwa annaha wasilatun ila shirk, ni njia inayopelekea watu katika shirk. Ama ikichorwa na mkono ndio itapelekea watu kwenye shirki, kibwa picha ya photograph haipelekea watu kwenye shirki, yote enda huko. Wa annaha mudahatun li khalqi llahi ta'ala, ni kuiga kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fama alladhi yukhassisu sahib al-ala an ghairihi, nani au ni kitu gani ambacho chahusisha yule mwenye kutumia kile chombo cha kupiga picha kutokamana na hawa wengine? In lam yakun sahib al-ala ashad li'annahu ya'ti bis-surati ahsan min alladhi yarsum, yani kama huyu mwenye kutumia kile chombo basi huenda akawa ni zaidi, kwa sababu yuaileta ile picha vizuri zaidi kuliko ile inayochorwa na mkono. Falmaana wahid, maana ni ile ile moja. Wala da'iya lihadha at-takalluf au hadha at-tamahhul, haina haja kujikalifisha namna hii. Ikiwa mtu afuata hawa ya nafsi yake, basi afuata hawa ya nafsi yake. Utakuta baadhi ya mahizbi jambo kama hili waliona ni dogo sana. So mambo yashapitwa na wakati. Ketu tuseme picha haram, picha haram, mambo yashapitwa na wakati. Mambo makubwa kama asema yashapitwa na wakati. Mambo ya uharamu mzito kama huu mtu asema ushapitwa na wakati. Wallahu almusta'an. Qala kullu hadha kalamun farigh la qimata lahu 'inda ahli alilmi wa 'inda alusuliyin. Maneno haya yote ni maneno ambayo hayana maana, hayana qima kwa wanawavyuoni na wanaofahamu usul. Walqawaid alusuliyya ta'ba hadha kullah, ta'ba hadha kullah. Qawaid za usul zakataa yote haya, wahum yaarifuna hadha. Wallahi maneno yake ni kweli Sheikh Al-Fawzan sema na wao wajua haya, walakin alhawa walmughalata ahyanan yadhhabani bisahibihima madhhaban ba'ida, lakini kufuata hawa na mughalata, mtu akataka kufanya batili ionekane nini ni haki. Haya mambo mawili yampeleka mtu mbali sana. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم كل مصور في النار، ويأتي فلان ويقول لا، المصور بالفوتوغرافية ليس في النار. ما هو دليلك يا مسكين؟
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullu musawwirin fi an-nar. Ungesema la la la, yule anayetumia photograph haina neno bana. Dalili yako ni nini wewe maskini? Sheikh Al-Fauzan anasema. Kwa hivyo ni jambo la hatari sana, na uharamu wake wapatikana katika hii hadithi. Kadhalika wujubu tams suwar dhawati al-arwah, wajibu wa kuharibu picha zilizokuwa na roho. Kadhalika wujubu hadm ma buniya ala alqubur, wajibu wa kuvunja kila kilichojengwa juu ya makaburi. Qala qala al-allamatu ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, wa idha taqarrara laka hadha alimta anna raf'a al-qubur wa wad'a al-qibab wal masajid wal mashahid alayha qad la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa'ilahu taratan kama taqaddama. Allamatu Shawkani asema ikiwa jambo hili litakuwa limekubainikia, utajua kuwa kule kunyanyua makaburi na kuweka makuba na misikiti na mashahid juu yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani mwenye kufanya hivyo wakati mwingine katika hadithi nyingine. Wataratan qala ishtadda ghadabu Allah ala qaumin ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, ghadhabu ya Allah imekuwa zaidi na kali kwa wale waliochukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti. Fadaa alaihim bi an yashtadda ghadabu Allah alaihim bima fa'aluhu min hadhihi al-ma'siyah. Mtume sallama akawaapiza ghadhabu ya Allah izidi kwa wale waliofanya maasi kama haya. Wadhālika thabitun fi sahih, na hii imethubutu katika sahih, bimaana hizi hadithi zimethubutu. Wataratan naha an dhalika, na wakati mwingine amekataza kule kujenga juu ya makaburi. Wataratan ba'atha man yahdimahu, na wakati mwingine akatumiliza mtu ambaye atavunja, kama ilivyo katika Ali ibn Abi Talib kumwambia Bil Hayyaj al-Asadi kuwa Mtume sallam amenituma mimi kufanya kazi hiyo. Wataratan ja'alahu min fi'li al-yahudi wan-nasara, na wakati mwingine akafanya kuwa akajalia kuwa kitendo hiki ni katika vitendo vya nani? Vya Mayahudi na Manasara. Wataratan qala la tattakhidhu qabri wathanan, na wakati mwingine akisema msilichukulie kaburi langu kuwa ni sanamu lenye kuabudiwa. Wataratan qala la tattakhidhu qabri idan, kwa kila wakati muna mausim mwakusanyika mwaja kwenye kaburi langu, msifanye hivyo. Ay mawsiman yajtami'una fihi kama sara yaf'alu kathirun min 'ubbad al-qubur ويجعلون لمن يعتقدون من الأموات أوقاتا معلومة يجتمعون فيها عند قبورهم ينسكون لها المناسك أو ينسكون لها المناسك ويعكفون عليها كما يعرف ذلك كل أحد من الناس من أفعال هؤلاء المخذولين. الإمام الشوكاني يسمى Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kaburi lake kuchukuliwa ni Idi, bimaana kuna mausim makusanyika nyote katika kaburi langu, msifanye hivyo kama wanavyofanya waabudu wa makaburi, wakajaalia katika wale wanaowaitakidi katika maiti nyakati maalum, si ndio wanavyofanya? Kuna siku za ziara, kusanyika wakaenda wakazuru wale makaburi na kuyachinjia na kufanya itikaf katika sehemu kama zile. Na hili jambo kila mmoja alijua juu ya hawa watu makhdhulin alladhina taraku ibadata Allahi alladhi khalaqahum wa razaqahum thumma yumituhum thumma yuhyihim wa abadu abdan min ibadi llahi sara tahta atbaqi thara, wale ambao wamewacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba na kuwaruzuku kisha atawafisha na kuwahuisha, wakaabudu waja na viumbe katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao wako chini ya mirundu ya mchanga. La yaqdiru ala an yajliba li nafsihi naf'an wala yadfa anha dharra, hawezi kujiletea juu ya nafsi yake manufaa wala kujizuia na madhara. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima amarahu Allah an yaqul qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiwa aseme kuwa sijimilikii nafsi yangu manufaa wala madhara, kefu mwingine. Kisha akasema Imam Shaukani, fanzur kayfa qala sayyidul bashar wa safwatu llahi min khalqihi biamri rabbih annahu la yamliku li nafsihi darran wala naf'a. وكذلك قال فيما صح عنه يا فاطمة يا فاطمة بنت محمد لا أغني عنك من الله شيئا. Tizama, mwambia Fatima ambaye ni binti yake tu, mimi sikufai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kukunufaisha na chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ughni anki min Allahi shay'a. Kwa hivyo hajimiliki nafsi yake manufaa wala madhara, na wala hammiliki yoyote manufaa wala madhara, kinyume na wanavyosema masufi. Kuna mmoja katika masufi asema, sisi twasema kuwa Mtume sallam yuwadhuru na yuwanufaisha. Subhanallah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra, yeye mwenyewe hajimiliki nafsi yake manufaa na madhara, kama anavyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kusema. Hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. فإذا كان هذا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفسه وفي أخص قرابته به وأحبهم إليه, ikiwa hii ndiyo kauli ya Mtume sallama juu ya nafsi yake na katika wale ambao ni watu akhas wa karibu yake zaidi, anawapenda zaidi, fama dhannuka bisairi al-amwati alladhina lam yakunu anbiya ma'sumina wala rusulan mursalin. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ndiyo hali yake, waonaje we, wadhania vipi kwa maiti wengine ambao hawakuwa mitume masumin wala hawakuwa ni mitume waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Bal ghayat ma inda ahadihim annahu fardun min afradi hadhihi al-ummati al-muhammadiyya, ni mmoja katika huu umma, wa wahidun min ahli hadhihi al-millati al-islamiyya, ni mmoja katika watu wa hii milla ya Uislamu. Fahuwa a'jazu wa a'jazu an yanfa'a au yadfa anha dararan. Kwa hivyo huyu hana uwezo zaidi wa kujizuilia nafsi yake kutokamana nini na madhara. Wa kaifa la ya'jaz an shay'in qad ajiza anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na vipi hawezi kushindwa na jambo ambalo lilimshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi yeye lisimshinde? Wa akhbara bihi ummatahu kama akhbara anhu rabbuhu, kawapa habari umma wake kama alivyopewa habari na Mola wake. Wa amarahu bi an yaqula linnasi bi annahu la yamliku li nafsihi darran wala naf'a, na akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala awaambie watu kuwa hajimiliki nafsi yake madhara wala manufaa. Wa annahu la yughni an akhassi qarabatihi min Allahi shay'a, na kuwa hammiliki yule aliye karibu zaidi katika watu wake chochote, ambaye ni Fatima radhiyallahu anha. Faya ajaban kaifa yatma'u man lahu adna nasibun min ilm au aqal hadh min irfan an yanfa'ahu au yadurruhu fardun min afradi ummati hadha an-nabi alladhi yaqulu an nafsi hadhihi al-maqala. Jambo la ajabu kabisa. Vipi tena atakuwa na tamaa na matarajio yule aliye na ilmu hata kama ni chache, aliye na sehemu hata kama ni ndogo kabisa ya ufahamu, kuwa atapata manufaa au madhara kwa mtu katika huu umma wa huyu mtume ambaye alayhi salatu wassalam aamrishwa aseme maneno kama haya. Walhal annahu fardun min at-tabi'in lahu almuqtadina bi shar'ihi, na hali ya kuwa mtu kama huyu anayetarajiwa ni mmoja katika wafuasi wa huyu mtume sallallahu alaihi wasallam anayefuata sheria yake. Fahal sami'at udhunaka arshadaka Allah bidhalali aqlin akbar min hadha ad-dalal alladhi waqa'a fihi ubadu ahli al-qubur. Ushasikia wewe, masikio yako ushawahi kusikia upotofu wa akili mkubwa zaidi kuliko upotofu huu waliotumbukia ndani yake hao waabudu wa makaburi? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ani maneno ya al-Imam Ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Sharh as-Sudur, na ni maneno mazito sana katika uharamu wa kujenga juu ya makaburi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.